Serikali awamu ya tano imedhamiria kwa dhati kuendeleza na kuimarisha vyama vya ushirika ili viweze kuleta tija kwa wanachama na kufikia lengo la kujenga uchumi wa kati na wa viwanda kupitia vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vimeendelea kutoa mchango mkubwa katika kuboresha na kustawisha maisha ya wanachama na wananchi kwa ujumla kwa gharama na masharti nafuu ukilinganisha na vyombo vingine. Vyama vya ushirika vikiwemo vyama vya ushirika wa akiba na mikopo yani SACCOS ni njia kuu ya uwezeshaji wa wananchi walio wengi na ni mkombozi wa wakulima na wafanyakazi kwa ujumla wao. Mwaka 2019 Tanzania bara ina jumla ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo 6137 ambapo vyama hivi vina jumla ya wanachama 905,760. Watumiaji wengine wasio wanachama ni 816,800 ambao wanapata huduma ya amana, yani kuweka fedha zao na kuzichukua pale wanapohitaji kufanya hivyo. Hadi kufikia mwaka 2018, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vimeweza kutoa mikopo yenye jumla ya shilingi trilioni 1.2.
Vyama vya ushirika vya akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS Tanzania ni miongoni mwa vyama ambavyo vinafanya vizuri. Jumla ya vyama hivi vina zaidi ya mali zao. Mali zao ni karibu trilioni 2.3. Mali ambazo ukizikusanya kwa kila vyama vyote hivi 6137, ukikusanya pamoja mali ambazo wamezikusanya kwa maana ya asset zao. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani vyama hivi vinawezesha watu wa kawaida kwenye vyama hivi. Vyama vingi ambavyo vinafanya vizuri viko mijini zaidi, na hasa vile ambavyo vinavyoanzishwa na wafanyakazi. Mahali pa kazi wanafanya ni vyama ambavyo vinafanya vizuri zaidi ukilinganisha na vile ambavyo vya mtaani. Lakini viko vyama vya mtaani pia vinafanya vizuri. Lakini kuna vyama vimeenda mbali zaidi, kutoka kwenye kutoa tu huduma za akiba na mikopo mpaka kwenda kutoa huduma nyingine zaidi. Kuna chama kwa mfano sasa wanatumia ATM kama benki kabisa. Wanaweza wanachama wao wanatumia ATM kwenda kutoa fedha na wakati mwingine kuweka. Lakini pia viko vyama ambavyo vimefikia kiasi kwamba hata wanachama wao wanatumia SACCOS kupitishia mishahara yao. Mojawapo chama kama TANESCO, chama TANESCO kiko Dar es Salaam, kina wanachama wake wote wanapitisha mishahara yao kupitia SACCOS. Kwa jambo lote linafanyika pale inafanyika kwa namna hiyo. Viko vyama vya mtaani ambavyo vinafanya vizuri pia. Na wakati mwingine unapaswa kuvipa hongera vyama vya namna hiyo, kwa sababu kufanya kazi kwenye mazingira ya mtaani ni ngumu kidogo, kwa sababu wale watu inabidi wahamasishe, waweke akiba zao, halafu wakopeshe, then ukimbizane nao wakati wa kurudisha na nini, ukilinganisha na vile vyama vya wafanyakazi ambavyo kimsingi wanakatwa kutoka kwenye mishahara yao. Kwa viko vyama hivi na kuna viko vinaweza, kwa mfano kuna chama kiko pale Karagwe kule Kagera kinaitwa Kawosa, ni chama cha kina mama tu, kinafanya vizuri sana. Wao wameenda mpaka kwa watu kama wanasema hawawezi hawakopesheki, wameweza kuwaingiza kwenye program yao. Lakini kuna chama pia kiko pale Moshi, kinaitwa AESCT, nacho kinafanya vizuri, ni cha mtaani lakini kinafanya vizuri. Dar es Salaam kuna chama kinaitwa Wat SACCOS, nacho ni cha mtaani kinafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kawaida, nataka kusema hali ya vyama vya ushirika kwa sasa, pamoja na mazingira kuwa magumu, na lakini bado vya akiba na mikopo vinafanya vizuri, na kwa hiyo tuna imani kwamba hii hali ikiendelea hivi, vyama vya ushirika vya namna hii vitaimarika sana, na hasa tunapokwenda kwenye sheria mpya ya Microfinance Act.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya, Bi Angela Maganga, anazungumzia hali ya ushirika katika mkoa huo, vikiwemo vyama vya ushirika vya akiba na mikopo na maendeleo yake.
Mkoa wa Mbeya tuna jumla ya vyama vya ushirika 490, vikiwemo vyama vya ushirika wa akiba na mikopo 210. Kati ya hivi vyama 210 vina wanachama 51,408. Wanachama hao wamejiwekea akiba ya shilingi bilioni 26.3. Wana asset, rasilimali za thamani ya shilingi bilioni 39.9. Wana amana, fedha ambazo wanaweka na kutoa wanachama wao wakati wote bilioni 7.6. Wana mtaji kwa maana wana mtaji kwa maana ya hisa za wanachama bilioni 8, na wana mikopo ambayo inaendelea kuzunguka. Kama tunavyojua ni ushirika wa akiba na mikopo, mikopo inayoendelea kuzunguka kwa wanachama mpaka kuishia takwimu za mwezi March. Wanachama hao wana jumla ya mikopo ambayo inaendelea kuzunguka bilioni 62.9 na ambayo haijarejeshwa mpaka sasa ni bilioni 36.9.
SACCOS zimeweza kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa Watanzania 13,318 walioajiriwa katika vyama hivyo. Kupatikana kwa ajira hizi kumesaidia kupunguza tatizo la ajira linalowakabili vijana wanaomaliza masomo katika ngazi mbalimbali za elimu hapa nchini. Chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Lulu SACCOS kilianza mwaka 2007 kikiwa na mtaji wa shilingi milioni 13 na wanachama waanzilishi 50. Hadi sasa chama hiki kina wanachama 309 wakiwa ni wafanyabiashara wa jiji la Mbeya na mtaji wake umefikia bilioni 9.
Hawa wanachama wamekuwa wakinufaika na mikopo ya aina mbalimbali. Hapa tuna mikopo ya biashara, tuna mikopo ya maendeleo, tuna mikopo ya mazao, tuna mikopo ya dharura, alafu pia nafikiri tuna mikopo ya elimu. Kwa hiyo mwanachama sasa anaangalia yeye anufaike upande upi kwenye hiyo mikopo, kwa sababu anaruhusiwa kukopa mikopo yote kama ana sifa, kwa sababu ni mikopo ambayo inalenga mahitaji mbalimbali. Kwenye mikopo ya mazao ni tunamkopesha mwanachama, tunawalenga wale wanachama wanaofanya biashara ya mazao makavu, sio yaliyoko shambani. Na wale wanachama tunawafahamu, kwa mfano wanaofanya biashara za mpunga, wanaofanya biashara ya maharage, wanaofanya biashara ya karanga, unaona. Kwa hiyo wale wanachama tunalenga ule msimu wa mazao, wanakuja wanaandika mpango kazi wao kwamba mimi nahitaji mchanganuo ule wa mkopo. Kwa akichukua mkopo wa mazao, yeye ananunua, anayatunza yeye ghalani. Unapofika msimu wa kuuza, anauza alafu analipa. Na tunafanikiwa sana katika hilo, kwa sababu tunawalenga wafanyabiashara wanaofanya biashara ya mazao. Minimum ya mikopo ni 50,000, kwa sababu hapa tuna wanachama wa aina zote, lakini maximum mpaka milioni 500, kwa sababu mikopo ya maendeleo wafanyabiashara wetu wengi inalenga kwenye ujenzi wa majumba ya biashara, ujenzi wa, kwa hiyo unakuta mwanachama mmoja anachukua mpaka milioni 500, na tumefanikiwa kwenye hilo. Na hawa wafanyabiashara ukiangalia hapa Mbeya ndio ambao wamefungua hata haya majumba ya kibiashara, mahoteli makubwa. Tunao wenye mahoteli makubwa, wenye maduka makubwa wameanzia hapa. Na sasa hivi wapo ambao wamefungua viwanda pia kupitia Lulu SACCOS. Tuna wafanyabiashara wazuri ambao walianza chini na sasa hivi wako juu. Na kuna wengine wana maduka makubwa sana Mwanjelwa hapo, lakini ni wanachama wa Lulu SACCOS. Walianza kidogo, wameendelea kupanda mpaka sasa hivi wako vizuri.
Chama cha ushirika Lulu SACCOS tumekuwa na mafanikio mengi, na kitu kilichochangia mpaka tukawa na mafanikio hayo ni kujituma na kufanya kazi kama timu. Na moja ya kazi ambazo tumekuwa tukizifanya kama timu ili kuhakikisha tunatoka sehemu tulipo na kwenda sehemu ambayo tunaitaka, tumekuwa tukidai madeni. Kwa hiyo kama timu huwa tunatoka meneja na maafisa mikopo na mhasibu, kutokana na timu yetu ilivyo, tunawafuatilia wateja waliochukua mikopo. Na hii ni mojawapo ambayo inachangia kufanya kwamba zile hela ambazo tumekopesha kama chama ziweze kurudi kwenye chama kwa wakati. Kuwa na timu nzuri kutoka bodi kuja kwa meneja, kamati ya usimamizi, kamati ya mikopo imesaidia ushirika wa Lulu SACCOS kuweza kupata mafanikio makubwa. Na toka chama kilipoanza 2007 Mpaka sasa jumla ya mikopo tuliyotoa ni bilioni 89 milioni 169 laki 4 na 84 750. Na wanufaika katika mkopo huu wanaume ni 3476 ambao walikopa kiasi cha bilioni 72 milioni 30 milioni 833 laki 8 na 750. Na wanawake waliokopa walikuwa ni 1277 ambao walikopa kiasi cha bilioni 16 milioni 312 laki 6 na 84 elfu. Na jumla ya wanufaika ambao walipata mikopo huu ni jumla ya wanufaika 4752. Tumekuwa tukijitahidi kuelimisha wanachama wachukue mikopo kutokana na uhitaji. Kwa mfano, mwanachama anayechukua mkopo wa biashara ana uwezo akachukua mkopo wa dharura, kwa sababu sisi chama chetu lengo letu ni kusaidiana. Kwa kama mwanachama ameweza kuchukua mkopo labda wa biashara wa milioni 60, sera yetu inaruhusu kwamba anaweza akapata mkopo kama amepata dharura kwenye biashara yake, pia tunaweza tukamkopea akaja akachukua milioni 30. Kama mwanachama amechukua mkopo wa biashara milioni 60, sera inaruhusu kwamba anaweza akachukua mkopo wa dharura nusu ya mkopo wa biashara, kwa sababu sisi lengo letu ni fanyeje? Ni kusaidiana. Na changamoto za maisha hazikwepeki. Unaweza ukachukua mzigo leo, umefika sehemu gari imekwama, utafanyeje? Kwa hiyo kwa kuwa sisi lengo letu ni kusaidiana, yule mwanachama anapokuja akatuelezea shida yake, sisi kama Lulu SACCOS tunamsaidia kwa kumpatia mkopo wa dharura.
Nikiwa ndani ya Lulu SACCOS nimefanikiwa magawio mbalimbali ambayo yamekuwa yanatolewa na chama chetu. Nimefanikiwa mikopo midogo na mikubwa, mimi naweza kuita mikubwa kwa sababu benki kupata milioni 400 na kitu inakuwa ina process ndefu kuliko Lulu SACCOS. Hiyo nimeanzia kukopa chini mpaka nimefikisha milioni 400. Mimi nina biashara tatu. Ninayo biashara ya hardware ambayo ndio godown yake ni hii hapo. Lakini pia nina biashara ya hoteli, GR6 Hotel iko pale Soweto. Ninayo pia biashara ya nafaka ambazo ni iko Kapunga kule Mbalali. Naishughulisha na nafaka, kukoboa mchele na ninauza mchele pia. Vyama vya ushirika vinasaidia kiuchumi na pia kuleta pamoja watu.
Chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha UWAMU SACCOS kilianza mwaka 2003 kikiwa na mtaji wa shilingi milioni 5 na wanachama waanzilishi 140. Hadi sasa chama hiki kina wanachama 1800 wakiwa ni wafanyabiashara katika bonde la Uyole jijini Mbeya na mtaji wake umefikia bilioni 7.
Madhumuni makubwa ya chama hiki ni kuinua wananchi wa bonde la Uyole. Ukitizama UWAMU manake nini, ndio inaweza kutoa jibu kamili kwamba UWAMU ni ushirika wa wafanya biashara na wa akiba na mikopo ambao wanaishi Uyole katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo kwamba lengo lao kubwa lilikuwa kuinua uchumi wao. Baadhi ya kazi zinazofanya UWAMU SACCOS ni kutoa mikopo, mikopo ya biashara, mikopo ya kutunza mazao, na hapo nyuma ilitoa hata mikopo ya kununua bajaji. Lakini sera mpya zimeshatolewa ambazo zimeongeza bidhaa nyingi. Kwa hiyo tutakuwa na bidhaa nyingi zitakazotoka, kwa mfano mikopo ya elimu itatoka.
Tuna mikopo mikubwa ya aina mbili hasa. Tuna mikopo ya biashara ambayo ile tunaitoa kila mwezi na yani kiwango chake cha juu kabisa ni milioni 60 kwa mwanachama mmoja, na hii tunaitoa kwa wanachama. Kwa tunaanzia shilingi 1 mpaka milioni 60, na marejesho yake yanakwenda kila mwezi, na maximum ya huu mkopo kwa maana ya muda tunasema tunamkopesha huyu mwanachama ndani ya miaka 2. Na mkopo wa pili ninasema ni mkopo wa mazao ambao huu tunaukopesha mara moja kwa mwezi, kwa mwaka. Tunakopesha mara moja kwa mwaka na huwa na wanachama wetu wanarejesha mara moja pia kwa mwaka.
Mkopo wa biashara huo tume group. Kwa mfano mkopo wa biashara kuna mkopo wa tunasema mkopo wa wajasiriamali wadogo. Sasa huu ni wenyewe ni wa biashara, lakini huo tunakopesha mpaka milioni 1.5. Sasa huu mkopo wa wajasiriamali huo tunaangalia sana, tumebezi kwa sababu hapa kwetu kusini kuna wakina mama wadogo wadogo, wale wafanyabiashara wadogo wadogo au wajasiriamali au machinga, unakuta mitaji yao sio mikubwa. Kwa hiyo wale tunawakopesha viwango vidogo vidogo, unakuta mama anauza nyanya au mama anauza michere, kwa tunawapa fedha kidogo kidogo kwa jinsi mteja anavyokuwa anauhitaji. Kwa hiyo hii tumeona ni vizuri pia tuwalenge, kwa sababu chama chetu hakijabezi sana kwa wafanyabiashara wakubwa tu. Tumeangalia wafanyabiashara wa rika zote, kwamba uwe mfanyabiashara ni mdogo, uwe wakati, uwe mkubwa, SACCOS hii itakuhusu tu. Tuna mikopo ya vyombo vya moto, kwa mfano mikopo ya pikipiki na bajaji. Hizi pikipiki za miguu mitatu na pikipiki za miguu miwili. Kwa sababu kuna baadhi wanachama walikuwa wanahitaji hizi pikipiki, unajua ukienda kununua dukani moja kwa moja inaweza kawa ni gharama na nini, au mtu anakuta pengine hana ile fund ya kwanza kuraise kuweza kununua hiyo bajaji. Kwa hiyo tulikuwa tumetoa mikopo ya pikipiki, tukaanzisha hii bidhaa ya mikopo ya pikipiki, hizi bajaji, kwa mteja akipata basi anaifanyia biashara na security inakuwa ni mafungo ya yule mteja. Lakini sasa kwenye mikopo hii ya pikipiki tulikuwa tunaangalia vizuri yule mwanachama ambaye ni mkopaji, yani clean.
Bwana Atilio Mahenge ni mwanachama wa UWAMU SACCOS aliyenufaika na mikopo inayotolewa na chama hicho na kumwezesha kununua mashine katika kiwanda chake cha kutengeneza samani mbalimbali.
Ni miongoni mwa wanachama ambao tulianza pale kwa sehemu kama ni sehemu ya wafanyabiashara, lakini baadaye tulikuja kuona ule ushirika ni vizuri ukaunganisha jamii nzima ya bonde la Uyole, kama ambavyo katiba yetu inaeleza kwamba ili uweze kuwa mwanachama sharti uwe ni mwanachama unayetoka bonde la Uyole. Basi ule ushirika wetu umeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nilianza na mtaji tukiwa tunaanza ule ushirika, ni kweli nilikuwa na sehemu ya mtaji kama shilingi milioni 2 hivi, lakini baadaye ule ushirika ulivyoendelea kukua ulituwezesha kukopa kwenye ule ushirika kiasi kwamba niliweza kukopa pale mkopo ambao unaweza kufika karibia kama milioni 20 hivi, ukanisaidia kupata vifaa ambavyo vinanisaidia katika kazi zangu. Kwa kawaida na kwa sehemu kubwa mimi maisha yangu nategemea kazi ya ufundi seremala. Ni mwanafunzi ambaye nimesoma chuo kwenye vyuo ambavyo vinatambulika na serikali, kwa hiyo ikanisaidia kuweza kupata hivi vifaa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sasa maisha yangu yamekuwa na unafuu fulani, kama unavyoona shughuli zangu baada ya kufanya kwa randa ya mkono, sasa natumia vyombo vya kisasa ambavyo kama rais wetu anavyoweza kuhamasisha kwamba tuende kwenye hatua ya kuwa na viwanda. Kwa sehemu mtaji wangu kweli umeongezeka. Sipungui kama na mtaji wa milioni, ni mashine ambazo hazipungui na mtaji kama wa milioni 30 40 hivi, ukichanganya na vifaa vingine vinavyonisaidia kutia nakshi nzuri kwenye kazi za wateja. Mikopo hiyo pale sikuanza kukopa huo mkopo mara moja, ni mikopo mingi mara nyingi tu, na mpaka saizi nina mkopo pale naendelea kurejesha kwa ajili ya shughuli zingine. Na shughuli zangu sio hizi hizi tu. Kwa kukopa huko kumeniwezesha kumiliki nyumba ya kulala wageni. Nina maeneo mengine ya kibiashara ambayo nimeweza kuyapangisha na ninayafanyia kazi, wala unapata hela ndogo ya kuweza kujikimu.
Chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Mazombe SACCOS kilichopo mkoani Iringa kilianza mwaka 2001 kikiwa na mtaji wa shilingi 350,000 na wanachama waanzilishi 58. Hadi sasa chama hiki kina wanachama 1750 na mtaji wake umefikia bilioni 1.1.
Fedha hizi tu ni kwa ajili ya kuwakopesha wanachama ambao shughuli zao katika tarafa hii ya Mazombe ni shughuli za kilimo. Kwa hiyo mikopo mingi tunayoitoa ni kwa ajili ya kilimo, lakini pia kuna baadhi ambayo wanaomba mikopo kwa ajili ya elimu na wanaomba mikopo pia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, lakini pia wanaomba mikopo kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri kama magari, bodaboda, lakini pia bajaji pamoja na matrekta. Kwa kweli mafanikio yetu katika kuwakopesha wanachama ni kwamba wanachama kutokana na mikopo tunayowapa wamefanikiwa kujenga nyumba za kisasa, wamefanikiwa kununua vyombo vya usafiri, lakini pia wamefanikiwa kutoa elimu kwa watoto wao. Kitu kingine ambacho benki yetu tunajivunia, tangu tuanze 2001 hatujawahi kukopa pesa mahali popote kwenye vyombo vya fedha.
Tunatumia mtaji wetu wa ndani kwa ajili ya kuwakopesha wanachama, na wakati wote tunakuwa na hela, na wakati mwingine fedha hizo zinakuwa ni nyingi kiasi tunakwenda kuziweka kwenye fixed deposit ya mabenki ili tuweze kupata faida. Hii ofisi tulionayo, jengo hili ni mali yetu, tulijenga sisi wenyewe, na hapa lilipo lina milioni 80. Lakini kitu kingine tumefanikiwa kununua gari Prado, gari kwa ajili ya usafiri kwa kutumia fedha zetu za ndani. Ushauri wetu tunasema wanachama, kwa sababu hiki ni chama chao, ni benki yao, ni kwamba waendelee kurejesha mikopo yao ili chama kiweze kuwa na hela ya kutosha kwa ajili ya kuendelea kuwakopesha.
Chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha KKKT Arusha Road SACCOS kilichopo mkoani Dodoma kilianza mwaka 2004 kikiwa na mtaji wa shilingi milioni 1.7 na wanachama waanzilishi 89. Sasa chama hiki kina wanachama 560 na mtaji wake umefikia milioni 600.
Tuna mkakati wa kutoa mikopo mara mbili kwa mwezi, tarehe 15 katikati ya mwezi, lakini pia tunatoa mikopo mwishoni mwa mwezi. Kwa hiyo tunatoa mikopo mara mbili kwa mwezi. Lakini jambo lingine, tunatoa gawio kama motisha kwa wanachama wetu. Tunatoa gawio kwenye hisa, tunatoa gawio pia kwenye akiba, tunatoa gawio pia kwa wanachama wazuri, wale wakopaji wazuri, wale ambao wanakopa sana tunawafikiria. Tumeshatoa mikopo pia kwa wanachama 67. Tulinunua viwanja 67 wakati ule ilikuwa ni mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA, na tukawakopesha wanachama kwa thamani ya fedha, lakini badala ya kuwapa fedha tuliwapa viwanja kwa thamani ile ile. Kwa hiyo wanachama walikuwa sisi tunapeleka majina kule CDA, tunalipa kama SACCOS, alafu wanachama wanaendelea kulipa kidogo kidogo mpaka walipomaliza tunawapa zile hati zao. Kwa hiyo tumeshatoa na sasa hivi wanachama wengine wanahitaji, tunategemea karibuni tutanunua vingine tena viwanja kwa ajili ya wanachama wetu.
Chama chetu kinatoa mikopo ya aina sita. Kwanza kabisa tunatoa mikopo ya biashara ambayo ndio asilimia kubwa ya mikopo ambayo wanachama wetu wanaiomba, lakini pia tuna mikopo ya ufugaji, tuna mikopo ya elimu, tuna mikopo ya dharura za kijamii, tuna mikopo ya ujenzi na pia tunatoa mikopo ya viwanja. Kwa hiyo ni baadhi ya bidhaa ambazo tunazitoa kwa wanachama wetu. Kwa kweli Tume ya Maendeleo ya Ushirika imekuwa inatoa usimamizi wa karibu sana. Tokea tumepata leseni, tumepewa msimamizi maalum kabisa kutoka Tume ya Ushirika ambaye anafuatilia taarifa za chama kwa kila mwezi. Kwa hiyo kila mwezi, mbali na maafisa ushirika wa wilaya ambao wamekuwa wakitusimamia miaka yote, lakini sasa hivi tulivyopata leseni tumepewa msimamizi maalum kabisa kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambaye amekuwa akipita hapa chamani mara kwa mara kufahamu shida ambazo tunakuwa nazo au mawazo au maoni ambayo tutakuwa nayo, lakini tumekuwa tukimpelekea taarifa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kupima ubora wa chama chetu.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeweka mikakati thabiti ili kuvifikia vyama vyote vya akiba na mikopo ili kuvifanya viweze kujiendesha kwa faida na kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kama serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumeweka. Cha kwanza, kama nilivyosema pale mwanzoni, vyama vingi vya akiba na mikopo viko mahali pa kazi, lakini maeneo mengine yale ya mtaani vyama sio vingi sana na vilivyopo havifanyi vizuri sana. Lakini kuna maeneo ambayo tunaamini tukifanya vizuri vyama vya ushirika vya akiba na mikopo vitafanya vizuri. Kwa mfano, kwenye vyama vya akiba, vyama vya ushirika vya mazao, vyama vingi vya mazao maeneo yale kunakuwa hakuna SACCOS. Na kwa hiyo wakati mwingine wakulima wakipata pesa nyingi wakati wa kuuza mazao wanapata shida wakati wanapokuwa hawana mazao na wanahitaji kuwa na matumizi mengine, kwa mfano masuala ya kupeleka watoto shule, masuala ya afya, na mambo mengine yanayofanana na hayo, wanakuwa hawana pesa, lakini wakati wanapovuna wanakuwa na pesa nyingi tu na inaweza kutumika vibaya. Kwa hiyo mkakati wetu wa mwanzo kabisa ni kuhakikisha popote palipo na AMCOS tupate SACCOS ambayo itakuwa inahamasisha wakulima waweze kuweka akiba zao wakati wa kuvuna na wakati ule unapokuwa maandalizi ya kilimo na nini, waweze kupata fedha kama mikopo kwa ajili ya kulipia gharama ambazo Zinakuja wakati huo kama nilivyosema, afya, mambo ya kulipia ada za shule, lakini hata wakati wa kupata pembejeo. Sasa hivi wakulima wengi wanapata mikopo kutoka benki na mingine inakuwa ni gharama zake ni kubwa kidogo kwa maana ya riba na nini. Ukiwa na SACCOS, kwa sababu inakuwa ni chama cha ushirika, wanajipangia wenyewe riba, na kwa hiyo mara nyingi riba inakuwa ndogo kulinganisha na riba ambayo inapatikana kwenye benki. Kuna vyama kadhaa havifanyi vizuri. Kwa hiyo tunataka kwanza kuhakikisha kwamba tunaifufua vile ambavyo havifanyi vizuri, lakini kwa kuangalia uwezo wao. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tutakachofanya ni kwamba vile ambavyo vinaonekana havifai kabisa tutavifuta, lakini vile ambavyo vinaweza kuishwa vitaunganishwa ili tupate vyama ambavyo vyenye nguvu zaidi. Tupate vyenye nguvu zaidi. Sambamba na hilo sasa tunataka vyama hivi baadaye kwa ujumla wake SACCOS pamoja na AMCOS na vyama vingine, tuweze kuwa na benki ya ushirika. Tuwe na benki ya ushirika ambayo itaunganisha hizi mali ambazo nilikuwa nasema hapa zote zitakuwa zinaingia katika benki moja. Kwa hiyo kama kukiwa na tatizo la masuala ya kifedha, then hiyo benki itakuwa inatumika kuvikopesha SACCOS ambazo zitakuwa zina uhitaji, lakini pia na AMCOS ambazo zitakuwa na uhitaji.
Kama mkoa, mikakati yetu ni nini hasa? Moja ni kuhakikisha tunahamasisha vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kama taasisi za kifedha zinazolenga watu kwenye maeneo husika kujiwekea akiba zao wenyewe na kuzungusha mikopo inayotokana na fedha za mawekezo kutoka kwenye akiba zao. Kwa maana ya waweke fedha zao wenyewe, wajikopeshe wenyewe, wakuze mitaji ya ndani na wasitegemee mikopo kutoka nje. Pia tuna vyama vya ushirika wa mazao kwa maana ya AMCOS kwenye wilaya karibu zote za mkoa wa Mbeya. Tunatengeneza mkakati wa kuhakikisha maeneo yale wale wakulima wanafungua SACCOS zao ili wajiwekee akiba. Tunajua kiutamaduni wakulima wengi hawana utamaduni wa kuweka akiba. Wakishapata hela ya mauzo basi wanaingia wanaziweka mfukoni, wakati mwingine wanazitumia. Mwisho wa siku wakianza kilimo wanaanza kufikiria habari za mikopo kutoka kwenye taasisi nyingine za mikopo ambazo zina riba kubwa. Kwa kama mkoa, kama ofisi ya mrajisi mkoa wa Mbeya, tumetengeneza mkakati kuanzia mwaka huu wa fedha kwa maana ya 2018, 2019, 2020 tutahakikisha maeneo yote yenye AMCOS zote tunahamasisha wale wakulima kufungua SACCOS zao, na mara wanapouza mazao yao wakumbuke kuweka akiba kwa maana ya matumizi ya baadaye, ili kuepuka ile mikopo ya nje na ulaghai ambao unatokana pale wanapouza yale mazao yao. Wanapokosa mahali sahihi pa kuhifadhi fedha, basi wengi huwa wanaingia wanaibiwa na fedha zinapotea. Kwa tukitengeneza vyama vya ushirika na akiba na ushirika wa akiba na mikopo, basi itakuwa ni sehemu sahihi kwao kuwekeza fedha zao.
Mrajisi wa vyama vya ushirika anatoa wito kwa Watanzania kujiunga na vyama vya akiba na mikopo yaani SACCOS ili kuboresha uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Kwenye vyama vya ushirika akiba na mikopo, ni kweli kwamba bado kuna watu ambao bado hawajajiunga kwenye vyama hivi. Hata ukienda kwenye kwa mfano kwenye vyama vile vya makazini, utakuta kuna wako ambao wafanya kazi lakini bado hawajajiunga kwenye vyama vile. Na kwa hiyo ni wito wangu ni kwamba kwa hali ilivyo sasa, kwa sababu tunaenda kwenye kutekeleza sheria mpya ya huduma ndogo za kifedha, wanachama hao watakuwa wako salama zaidi wakiwa kwenye vyama vya ushirika vya akiba na mikopo kuliko kwenye taasisi zingine, kwa maana kwamba sheria ile sasa inaleta pia watu wengine, wadau wengine kujiunga kwenye vyama hivi kwenye huduma za kifedha. Kwa maana itakuwa pia na hata wale wanaitwa money lenders, mtu binafsi atakuwa anaruhusiwa kutoa fedha, kukopesha fedha kwa watu binafsi na maana kwa watu na maana watakuwa wanapanga bei zao wenyewe, riba ya kwao. Kwa hiyo sio rahisi kumshawishi aweke riba ndogo. Lakini mkiwa kwenye chama cha ushirika akiba na mikopo, wao nyewe wenyewe mnajiwekea akiba na riba yenu, lakini pia mtakuwa mnajenga mtaji wa kwenu. Ukiwa unakopa kuenda kukopa kwa mtu, hakuna mtaji unaojenga. Yaani kwamba mtu atakukopesha pesa, sawa, unaenda kufanyia shughuli, lakini unamrudishia kama ilivyo na riba yake. Lakini huku kwenye vyama vya ushirika akiba na mikopo, kitu cha kwanza ambacho tunasisitiza ni akiba, kwa sababu huwezi kukopa kama utakuwa hujaweka akiba. Kwa hiyo hiyo ni sababu nzuri ambayo kwako utakuwa na kwanza unaweka mali yako, lakini pia utakopa kutokana na hiyo mali yako.
Ukiwa utakuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja, una akiba, wakati huo pia una mkopo wa kuja kuendeleza shughuli zako.